Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Lab TV, leo hii katika studio hizi za Mr. Lab tutakwenda kuzungumzia vipimo gani vinavyofanywa ili kujua mtu ana vidonda vya tumbo au la, lakini vipimo gani vinafanywa ili kujua sababu ya vidonda vya tumbo. Kwanza nianze kwa kusema episode zilizopita tumezungumzia maana ya vidonda vya tumbo, tumezungumzia dalili za vidonda vya tumbo, tumezungumzia visababishi vya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kwa wale ambao ni mara ya kwanza kufuatilia channel hii wapate kufahamu, ili wapate kufahamu episode zilizopita kama vidonda vya tumbo ni nini, dalili za vidonda vya tumbo, visababishi, wataendelea kusearch kupitia hii channel hii, watapata hizo episode zilizopita. Lakini leo ningependa tuzungumzie kuhusu vipimo gani vinafanyika ili kujua kama mtu ana tatizo la vidonda vya tumbo. Kipimo mahususi kabisa ambacho kinafanywa hapa ili kujua kama mtu ana tatizo la vidonda vya tumbo au la ni kitu kinaitwa endoscopy au kipimo kinaitwa endoscopy. Endoscopy ni kipimo ambacho kinaenda kuonyesha kwamba una tatizo, una vidonda katika mfumo wako wa chakula kwa maana ya sehemu ya tumbo au mwanzo wa utumbo mwembamba au la. So endoscopy test ndio kipimo kikubwa ambacho kinatuambia una vidonda vya tumbo au hauna. Lakini hichi kipimo ni kipimo cha aina gani? Ni kwamba ni sehemu ndogo ya kamera, yani ni kamera ndogo sana ambayo inakuwa imekuwa connected au computerized, kwa maana inaingizwa katika kinywa kuingia katika mfumo wa chakula mpaka sehemu ya tumbo, na huku katika sehemu ya tumbo ndio inaenda kumulika au kuangalia picha iliyopo huko ndani na ambayo tunaiona sasa kwenye screen yetu hapa. Hapo katika screen ndipo tunajua kwamba una vidonda vya tumbo au huna. Kwa hiyo endoscopy yenyewe kazi yake ni kusema kwamba una vidonda vya tumbo au hauna, lakini haitusaidii, haituambii vinasababishwa na nini. Kwa hiyo kumbe wakati tunafanya endoscopy, kumbe kuna vipimo vingine vinatakiwa vifanyike ili kujua sasa sababu ya vidonda vya tumbo ni nini. Kipimo ambacho kinaweza kufanyika mojawapo ni kipimo cha Helicobacter infection test. Hichi kipimo cha Helicobacter pylori test chenyewe kinatuambia kwamba huyu mtu sawa na vidonda vya tumbo, lakini hivi vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria aina ya Helicobacter pylori au la. Kwa vinafanyika hivyo. Kwa hiyo hichi kipimo cha Helicobacter pylori test chenyewe kazi yake ni kusema huyu mtu ana Helicobacter infection au hana. Kwa hiyo ikionekana kwamba una tatizo la Helicobacter infection au Helicobacter pylori infection, maana yake tukitibu hawa wadudu kile kidonda chako kitapona, kwa sababu mwili utalipea na utakaa vizuri. Lakini pia kipimo kingine ambacho kinaweza kufanyika hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kipimo cha biopsy. Tunachukua tishu kidogo au sehemu ya kinyama kidogo katika sehemu ya tumbo, ile eneo lililoathirika. Tumeingiza endoscope pale, inaonyesha kwamba una kidonda. Sasa katika kile kieneo ambacho kina kidonda, kupitia hiyo endoscopy na kifaa maalum tunapata sample pale sehemu ya kidonda, tunachukua sampuli kidogo kwa ajili ya kwenda kuipima maabara ili kujua kisababishi cha hivyo vidonda vya tumbo, aidha ni wadudu kwa maana ya bakteria, lakini pia inaweza ikatuambia kama ni kansa. Sababu pia vidonda vya tumbo vikikaa muda mrefu bila kupata matibabu sahihi huwa vina develop au vinaenda kuwa kansa katika tumbo. Unaona eh? Kwa hiyo kupitia biopsy tunaweza kujua hii ni kansa au ni vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na bakteria ambao ni Helicobacter infection, au ni pombe hizo, au ni sigara na kadhalika. Kwa hiyo itategemeana na clinical history ya mgonjwa au historia ya mgonjwa wako. Unaona? So hivyo ni vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika, lakini zaidi tunaweza kufanya Urease test. Urease test ni kwamba tunapima kwa kutumia ile pumzi unaitoa.
Kwa msingi unapokuwa na bakteria ambayo ni Helicobacter infection ni kwamba huwa wanatengeneza wanatoa vichocheo fulani ambavyo vinaweza vikabadilisha urea ambayo iko tumboni kwenda kwenye ammonia. Kwa hiyo hata hewa yako unaitoa inakuwa imecontain ammonia. Kwa hiyo kile kipimo kina detect presence of ammonia katika ile hewa ambayo unaitoa. Unaona? So hiyo tunaita urease test, na ikiwa positive maana yake una Helicobacter infection, ikiwa negative maana yake hauna tatizo la hawa wadudu au vimelea wa ugonjwa. Na hivyo ndivyo vipimo vya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. So ndugu mpenzi mtazamaji, niseme tu endelea kutufuatilia katika channel yetu ya Mr. Lab TV, usisahau kusubscribe, lakini unaweza ukatupata katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, TikTok kwa kuandika neno Mr. Lab utatupata vizuri. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya vipindi vijavyo. This is Mr. Lab TV. Karibu sana.